A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi afdalil ayyam wa akramana bi shahri siyam. Nahmaduhu ta'ala wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa nusalli wa nusallimu ala rasulil karim sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ikhwata al-iman, ndugu wa Islam, ha nahnu insha Allah sanatanawalu fi liqaina hadha ma yataallaqu bi ahkami al-maridhi fi Ramadhana. Katika muda wetu huu mfupi insha Allah tutazungumzia kuhusiana na hukumu za mgonjwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, hakika mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, ili mpate kuwa wacha Mungu. Ayyaman ma'dudat, siku chache zenye kuhesabika. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, basi atakayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa au yupo safarini, basi ahisabie siku nyingine, yani alipe siku nyingine. Maulama wametofautiana katika sifa za mgonjwa ambaye anaruhusika kufungua, yani kuto kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakasema baadhi yao anayeruhusika ni yule ambaye yudhaifuhu almaradhu ani sawmi, maradhi yanamdhoofisha kiasi cha kwamba anashindwa kufunga kutokana na maradhi yale. Wengine wakasema mgonjwa yoyote hata kama anaweza kufunga anaruhusiwa kufungua kwa sababu yeye ni mgonjwa. Na sababu ya kutofautiana ni uwazi wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inasema faman kana minkum maridha, ya kwamba mgonjwa yoyote anaruhusiwa kufungua bila kubainisha aya kiwango cha maradhi aliyokuwa nayo. Lakini walioingia katika maana ya ndani na wakachukua maana ambayo wanaiona inaingia akilini kwa upande wao, wakasema kwamba mgonjwa anayeruhusika ni yule ambaye anapata tabu na mashaka endapo atafunga. Wa huwa qawlu jumhuri ulamai alladhi ta'dhiluhu aladilla, nayo ndiyo kauli ya maulama wingi ambayo inatiliwa nguvu, inatiliwa mkazo na dalili za kisheria. Na unakutosha katika masala hii ufupisho wa Sheikh Qanubi hafidhahullah, ambaye ameagawanya maradhi katika aina tatu. Maradhun yadhuru bisahibihi, maradhi ambayo yanamzuru mgonjwa endapo atafunga. Fayajibu alfitru, basi inawajibika kwa mgonjwa huyu kufungua, kuto kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa maradhun yashuqu ala sahibihi, na maradhi ambayo yanampa uzito na tabu mgonjwa endapo atafunga. Fayandubu alfitru, inasunizwa kwa mgonjwa huyu kufungua. Na aina ya tatu, maradhun khafif wa ghairu shaqin, maradhi ambayo ni mepesi na wala hayana uzito wowote kwa mgonjwa endapo atafunga. Fayahrumu alfitru, basi inaharamishwa kwa mgonjwa huyu kufungua, kuto kufunga. Umuman, pamoja na yote, wagonjwa wamegawanyika katika sehemu mbili. Almaridhu alladhi yurja baruhu wa shifauhu min maradhihi, mgonjwa ambaye anatarajiwa kupona kutokana na maradhi yake. Mgonjwa huyu hukumu yake atafungua endapo atashindwa kufunga kutokana na tabu na mashaka ambayo atayapata endapo atafunga, na atawajibika kulipa siku alizoziwacha endapo atapona. Na endapo atakufa kabla ya kupona, basi hakutokuwa na kitu juu yake wala kwa warithi wake. Ama endapo atapona na akapuuzia katika kulipa funga alizoziwacha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka akafa, basi wanatakiwa warithi wake wamfungie au walishe maskini kwa niaba yake. Ama aina ya pili ya mgonjwa ni mgonjwa ambaye hatarajii kupona Kutokana na maradhi yake aliyokuwa nayo. Mgonjwa aina hii atatakiwa alishe kila siku maskini mmoja, na kiwango cha mlo ambacho kinamwajibikia ni nusu pishi au mlo mmoja wenye kushibisha kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka itakapomalizika. Na kufanya hivi atakuwa ameshatekeleza yanayomwajibikia katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii yote ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anakutakieni wepesi katika dini yenu wala hakutakieni uzito. Pamoja na hayo lakini mgonjwa endapo atafunga na akavumilia mashaka na tabu ambayo ataipata kutokana na maradhi yake, basi biidhnillahi somu yake itakubalika. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda waja wake waziendee zile fursa na chansi za kisheria ambazo anawapa. Faddinu yusrun lam yakun asira faabshiru latudhhiru tanfira, anasema mshairi kwamba dini ni nyepesi, walam yakun asira, wala haikuwa nzito. Faabshiru, bashirieni, uwavutieni watu katika dini yenu kwa wepesi wake. La tudhhiru tanfira, msidhihirishe wala msioneshe uzito katika dini mkawakimbiza watu kutoka katika dini. Allahumma la tuhrimna ajra Ramadan wala tuftina ba'dahu wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.